Hii ni Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Wanasema kama ni moto haujawaka ndo kwanza kuni zinachochewa, na njia tunaifungua ya kwenda kuzindua ile dawa kubwa ya Fesito Breto. Ehe. Utashangaa kidogo, ni dawa tofauti na pia ina utofauti mkubwa katika kukutibu maradhi yako na kuondoa nuksi, mabalaa, mikosi yote. Na hiyo bwana hauipati sehemu yoyote ile, unaipata hapa ndani ya kituo cha Abuu Jadawi Islamic Dua Center pamoja na dukani, duka ambalo lipo mtaa wa Mbugani, majengo ya Bakota mkoa. Kuna duka ambalo lina bango kubwa limeandikwa Abuu Jadawi Islamic Dua Center. Dawa hiyo utaipata hapo pale ambapo itakuwa imezinduliwa. Ili kujua inazinduliwa lini ama kujua utaratibu wa uzinduzi wa dawa hizo, basi unatakiwa ukae karibu na ZVP Online TV pamoja na AJ Online TV. Dua imemalizika hivi, lakini nitakuwa sijatenda haki kama dua itaisha alafu bado hatujapiga story na mgeni wetu ambaye amefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka kufika jijini Mwanza kwa ajili tu ya kuja kuwasaidia wakazi wa jiji la Mwanza, aondoke bila kupiga naye story. Bwana, nitakuwa sijatenda haki. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Bwana huyu ni Alhaji. Tubakie kwanza hapa kwenye Alhaji, alafu tukitoka kwenye Alhaji tunasogea kwenye usamahtu Sheikh. Tukitoka hapo tunasogea kwenye udaktari, ndo kitu kikubwa ambacho kimemleta hapa jijini Mwanza. Basi Sheikh, tubakie hapa hapa kwenye udaktari kwanza, kitu ambacho kimekuleta jijini Mwanza kutokana na kazi zako zote ambazo huwa unazifanya za kuzunguka kwenye mihadhara mbalimbali kwa ajili ya kutangaza dini yetu ya Kiislamu, pamoja pia umeamua kujikita katika masuala ya kuweza kusaidia watu wenye mashaitani na maradhi mengine ya uchawi na maradhi mengine hata ya kisayansi pia. Mimi ningependa kujua, kwa kuwa ni mara yako ya kwanza kuweza kufika ndani ya kituo cha Abuu Jadawi Islamic Dua Center, ingawa sio mara yako ya kwanza kufika jijini Mwanza, ningependa kujua mapokeo ndani ya kituo hiki cha Abuu Jadawi Islamic Dua Center umeyaonaje?
Kwanza nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema alhamdulillahi rabbil alamin, ambaye amenisafirisha salama kutoka katika jiji la Dar es Salaam hadi katika jiji la Mwanza, takriban kilomita 1200 kwa usafiri wa barabara. Nilidrive salama na kufika hapa salama. Lakini pia nishukuru taasisi ya Abuu Jadawi Islamic Dua Center yenye makao makuu yake hapa Mwanza, ambao ndio wenyeji wangu walionialika kuhudhuria na kuniomba nishiriki katika uzinduzi huu muhimu kabisa wa dawa ya Fetise Preto inayotoka katika jiji la Nampula kule katika wilaya ya Amini, linalotoka katika wilaya ya Zambezian kule katika jimbo la kaskazini nchini Msumbiji. Dawa ambayo inapatikana kutokana na mimea ama miti inayopatikana katika mlima Liko, inayopatikana katika msitu wa mvua. Na yule ambaye atapenda kujifunza na kuona msitu huu, msitu mkubwa kabisa, anaweza akaingia katika Google na akaingia ama akaingia katika YouTube akaandika mlima Liko, andika mlima Liko, lakini kwa Kiingereza inakuwa bora zaidi, unaandika Mount Liko. Mount Liko inaandikwa Mount, kwa maana ya mount, kwa maana ya mlima, alafu andika Liko kwa maana ya Lico. Ukiingia ukigugo maeneo hayo, maneno haya, utakuwa tayari umeshaweza kupata huo mlima. Utauona ni mlima uliofanana na meza ama chungu, mlima ambao unazungukwa na msitu mkubwa pembezoni mwake na kileleni juu yake pia kuna msitu mkubwa. Sasa pale, moja ya maajabu yake, kunanyesha mvua msimu wote wa mwaka ambao unaitwa mlima wa mvua ama msitu wa mvua, kwa sababu ya kunyeshewa mvua katika mwaka wote mzima. Hakuna kipindi ambacho hakuna mvua inanyesha pale, kama maeneo mengine msimu wa kiangazi huwa hakuna mvua. Lakini maajabu makubwa ya mimea iliyopo pale ni ile maajabu ya baadhi ya miti kutoa sauti ambazo huwa inakimbiza wanyama na wadudu wabaya. Moja ya maajabu yake, mvumo wa upepo ama unyeshwaji wa mvua ambao unaendelea continue hadi na mvua kubwa na nyingi za radi zinazonyesha pale hupelekea msukumo wa sauti kutoka katika majani ya matawi ya miti ile na kuleta mvumo wa sauti ambao unakimbiza wanyama wakali. Utafiti umeonyesha na kuthibitisha kwamba hakuna nyoka anaishi katika maeneo yale. Yaani wadudu kama nyoka wanakimbia kabisa maeneo yale, na hata unaposoma maelezo yake unaweza kujifunza hilo jambo. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba mashetani wanaweza wasikae, kwa sababu hata shetani jini, yule shetani mkubwa Ibilisi, Alipotaka kumjaribu Nabii Allahi Adamu na mke wake, walikuja katika sura ya nyoka. Kwa hiyo msitu huu, moja ya maajabu yake ni kukimbiza mashetani, hawaishi pale, na mimea ile baadhi yake ndiyo imetumika kutengeneza dawa hii Fetti Sepreto. Fetti Sepreto ni neno la Kireno lenye maana pigo la majini ama pigo la uchawi. Fetti Sepreto maanake ni pigo, yani pigo linaweza kutumika kwa majini ama kwa uchawi, ambayo ndiyo tafsiri hasa ya neno Fetti Sepreto. Kwa hiyo neno hili limeletwa kwa lengo na tumeita dawa hii jina hili kwa lengo la kuonyesha uthamani na ubora wake dawa hii. Na dawa hii imekuwa ikitumika nchi nyingi duniani, lakini kwa Tanzania hii ndio itakuwa mara ya kwanza. Mimi nilipofanya ziara kule na kwa mwaliko wa taasisi ya Sheikh Zubeki ambaye inapatikana Nampula Mozambiki, ndio ikawezesha kupata jambo hili na tukaona faida hii tuilete Tanzania. Lakini mwanzoni maamuzi yetu ilikuwa kuifanyia uzinduzi Dar es Salaam, lakini baada ya ushirikiano wa taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center iliyopo jijini Mwanza na ushirikiano wetu na taasisi ya Zubeki Islamic Center iliyopo Nampula Mozambiki, tukaona kwa pamoja tuweze kulifanya jambo hili na kuweza kulileta hapa nchini Tanzania, lakini katika mji wa Mwanza. Ndio maana tunakuja kuizindua dawa hii kwa mara ya kwanza, dawa ambayo itakuwa na faida kubwa sana katika maisha ya wanadamu, katika matibabu ya magonjwa ya kisayansi, lakini hata yale magonjwa ya kishetani, lakini hata matatizo yanayotokana na sihiri, kwa maana ya uchawi katika mwili, uchawi katika biashara, uchawi katika nyumba, uchawi katika kazi, uchawi katika kila hali, na vivyo hivyo kwa mambo ya mashetani na mambo ya majini ya kishetani. Lakini pia inafanya maajabu katika matibabu ya mwili, kwa maana ya magonjwa ya kibiolojia. Dawa hii pia inaweza kutibu matatizo ya presha, matatizo ya sukari, magonjwa ya moyo, vidonda vya tumbo, matatizo ya mifupa, mfumo wa homoni, matatizo ya uzazi kwa wanawake, matatizo ya uzazi kwa wanamume. Dawa hii pia imekuwa mujarabu na inafanya kazi katika kusaidia mvuto katika mwili wa mwanadamu ambaye amepoteza mvuto kwa matatizo ya kishetani, uchawi na kadhalika. Ni dawa ambayo ina maajabu, lakini kuwa jambo kubwa ni kwamba inaingia kwa mara ya kwanza Tanzania. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawajapata fursa ya kujua basi wafahamu hilo, na ndio maana nimekuwa Mwanza, na uzinduzi wenyewe rasmi utafanyika tarehe 13 na tarehe 14 katika jiji la Mwanza, ambako watu wote wanaweza kuipata dawa hii. Na walila alhamdu, katika kipindi cha siku 4 ambacho niko katika jiji la Mwanza, ambacho naweza kusema najivunia watu wamefurahishwa sana, wasiokuwa Waislamu wameipokea zaidi dawa hii wakati huu kuliko pengine kundi jingine lolote, kwa sababu ya aina ya vyombo vya habari tunavyovitumia Mwanza katika kuitangaza dawa hii. Lakini pia Waislamu wameonekana kuwa forward zaidi, wako mbele zaidi katika jambo hili, katika kuhakikisha kwamba na wenyewe wanafaidika na dawa hii. Na mpaka sasa katika pisi ambazo tunatarajia 1000 kuzizindua mjini Mwanza, zinaonekana tayari pisi 270 zimeshakuwa na wenyewe ndani ya matangazo ya siku 3. Manake mpaka tarehe 13, 14, wiki moja na nusu ijayo, wiki moja ijayo na siku 2-3, inawezekana hii dawa pia inaweza isitoshe. Kwa tunafikiria kuchukua dawa ambazo zingeenda katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma pamoja na Tanga na Mbeya, ambako ndio vituo vimepangwa kuzindua dawa hii, vituo 5 katika nchi yetu. Pengine tuchukue mzigo kutoka maeneo hayo tuilete Mwanza ili waanze kufaidika wengi. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Binafsi nafurahi kwa mapokezi makubwa ndiyo yapata Mwanza. Naam.
Basi na mimi pia nafurahi kwa wale wote ambao wameamua kuwa vinara na kuongoza jeshi hili la Abu Jadawi Islamic Dua Center kwa ajili tu ya kuweza kuchukua dawa hii ambayo inaenda kufanywa uzinduzi. Fikiria, dawa bado haijazinduliwa, lakini pia kuna watu 200 huko na chenchi chenchi wameshaweza kupata uhakika wa kujipatia dawa zao mikononi na kuweza kuondoa matatizo ambayo yanawasumbua. Basi kwa wewe pia ambao unahitaji kujiunga na familia yetu, tunakukaribisha sana. Sisi ni watu wakarimu, hatuna hiana, na pia tunakuachia milango wazi. Milango ni kama vile kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare, ukawa karibu na sisi kwa kupata taarifa pamoja na ilmu ambayo huwa zinatolewa kupitia vituo hivi viwili, Abu Jadawi Islamic Dua Center, lakini pia Abu Jadawi Online TV pamoja na ZVP Online TV. Milango iko wazi, milango iko wazi kabisa kwa wewe ambao unahitaji kujiunga na sisi, lakini pia kuna magrupu ya WhatsApp ambao kwa wewe ambao una ndoto zako unahitaji tu kutafsiria, unaweza ukaacha namba yako hapo chini, utachukua namba yako alafu tutakuunga kwenye grupu la Abu Jadawi Islamic Dua Center namba 1 pamoja na namba 2 kwa ajili ya kuweza kutafsiriwa ndoto zako. Huyu bwana ni Dr. Sule ambaye yuko ndani ya jiji la Mwanza, lakini nikusihi tu.
Usije ukakaa mbali na simu yako, kwa sababu tutapata fursa ya kumjua Dr. Sule ni nani kwa undani zaidi. Pengine unajua tu ni shekhe anasomea, anafanya mihadhara, lakini hujaweza kumjua maisha yake halisi, yeye ni nani. Lengo ni moja tu, kuweza kufahamisha wewe kijana ambaye unahitaji kupambania dini yako, lakini pia unapambania dini yako kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wengine ambao wanakutizama kupitia Dr. Sule. Na hii ni Abuu Jadawi Online TV pamoja na ZVP Online TV. Shekhe, mimi ni kushukuru sana, tukutane wakati mwingine ndani ya kituo hiki cha Abuu Jadawi Islamic Dua Center. Shukrani sana kwa niaba ya wanamwanza wote.
Asante. Mimi binafsi ni washukuru zaidi wasikilizaji na watazamaji wetu wa ZVP Online TV na Abuu Jadawi Islamic Dua Center Online TV, na wale wote ambao wataendelea kucomment, kusubscribe na kushare mazungumzo yetu haya, na wale ambao wangeendelea kupata elimu kupitia mitandao mingine ya kijamii. Nawashukuru sana na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu yale wanayoyakusudia katika faida ima ya kiimani ama ya kimatibabu, Mwenyezi Mungu aiwafikishe kwao na waweze kufanikiwa. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dua tumemaliza hivi, lakini pia maongezi na Dr. Sule tumemaliza hivi ambavyo unaona. Naitwa Farida Saif. Kitu cha msingi ambacho niendelee tu kukusisitiza ni kucomment, kulike, kusubscribe pamoja na kushare, ukawa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka, lakini pia ukawa kinara kuweza kusambaza taarifa hizi kwa ajili ya kuweza kusaidia watu wengine, pamoja pia na malipo ambayo utayapata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.